Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.
Hata mimi nikiulizwa udhaifu wa CUF huwa siachi kuigusa Chadema, na Chadema wanakasirika. It is up to them, kwa sababu this is views. Na katiba yetu ibara ya 18 inasema freedom of expression, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni. Kwa sababu unaona hivi CUF is like this kwamba it's like this kwamba akili tu ya kawaida tunashindwa hata na kuku. Kuku anapokuwa pamoja, kwa sisi ambao tumeishi vijijini, akatokea wale vicheche wanaokula kuku, akimfukuza kuku mmoja, kuku wengine, pamoja na kwamba they are weak, wana unite kumfukuza, na wakati mwingine kuku ana succeed kumfukuza adui. The same applied kwa wanyama wengine kama mbwa, kama paka, hata watoto wadogo. Mtoto mdogo unaweza kuwa unajaribu kama unamchukua mwenzake akakufukuza. Sasa cha kuchekesha, 2014 Chadema na CUF na NCCR na NLD wanasema wanaunda UKAWA. Kumbe ni tiketi ya watu wachache kuingizwa bungeni, kumbe ni tiketi ya chama kimoja kujipatia ruzuku. Sasa pametokea mgogoro. Mimi nashangaa sana na nimshangaa sana Maharagande anasema mimi nitaka kujikwaza, anataka kujifananisha na Tundu Lissu. Sasa nampa majibu kwamba Tundu Lissu ni wakili kama mimi. Tundu Lissu ana mamlaka kama mimi za kusimama mahakama yoyote kutetea mwananchi yote kwa mujibu wa sheria. Na huyo huyo Tundu Lissu wa Chadema ambao ndio tulishirikiana kwenye kuandaa dokumenti zile za UKAWA, ndio mmoja wa watu ambao hawakuwa msaada kwenye kesi za CUF, na watu wasinikoti vibaya. Kwa mfano kipindi Wema Sepetu, msanii wa Bongo Movie, aliyekuwa na kesi Kisutu, Tundu Lissu kesi za CUF pati na mwenzake kwenye UKAWA zinaendelea mahakama kuu, haendi kusaidia. Kesi za msanii ambazo sio za kisiasa, za swala la kwamba serikali inasema huyu mtu amekutwa na bangi, atumia na bangi na sheria zetu ndio kesi anazoenda kutetea. CUF inakufa mahakamani, yeye anaenda kwenye kesi za wasanii. Ruzuku wanachukua zote. Kwa hivyo nasema udhaifu wa CUF umeonyesha udhaifu wa Chadema, umeonyesha udhaifu wa au kutokuwepo kabisa kwa NCCR, kutokuwepo kwa NLD, lakini kutokuwepo kwa vyama vya upinzani. Na nimekupa mfano na nitakupa mfano mwingine wa kwamba kwenye vyama hivi vya upinzani kama vimekuwa na kauli moja, ilikuwa pakitokea matatizo kama haya vishirikiane, lakini hamna ushirikiano. Na vyenyewe sasa kwa akili za watu ambao wanaongoza vyama vya upinzani Tanzania, akili zao zinapokuwa zimefika mwisho wa kufikiri, ni hivyo kwamba akili zao zinasema hivi, washirikiane kipindi cha uchaguzi. Kwa hivyo mnashirikiana kipindi cha raha. Sasa kama ni hivyo, kwa nini watu panapotokea misiba wanashirikiana? Kwa nini panapotokea magonjwa watu wanashirikiana? Inapotokea kuchangiana, kwa nini watu wanashirikiana? Kwa hivyo tungejifunza kupitia hivi vyama kwamba vinashirikiana kwa kipindi cha shida, kipindi cha raha, lakini vinashindwa mbali na CCM. Vinashindwa mbali na CCM ambayo inakuwa na viongozi imara. Tizama tu mfano wa Dar es Salaam, angalia mambo mazuri anafanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Tizama ngazi za wilaya za CCM, tizama kwenye majimbo, tizama rais mwenyewe. Kila sehemu unaona kwamba kuna a fit person, kila sehemu kuna a fit person. Ukija kuchambua upande wa upinzani, kila sehemu there is no a fit person. Kila sehemu mtu yule yule, miaka ile ile, sera zile zile, hana chochote kichwani ambacho anaweza kubadilisha Tanzania, anataka apewe nchi.
Kwa hiyo umoja wa UKAWA it means haukuwa na afya kwa chama cha wananchi CUF.
Mimi from day one, siku ya kwanza ambayo, kwa sababu mimi nilishiriki, nashangaa Maharagande anasema mimi mtu mdogo. Kipindi mimi nashiriki kwenye kuandika document za UKAWA, yeye alikuwa Morogoro. Nachosema ni hivi, from day one, kwa sababu from day one Profesa Lipumba alikuwa mwenyekiti mwenza Ukawa. Kulikuwa kuna kikao kimefanyika, Profesa Lipumba yupo, mimi nipo, na kumbuka kilifanyika ofisi ya makao makuu ya Chadema Kinondoni, mtaa Ufipa. Dr. Slaa alikuwepo kwenye kile kikao, nakumbuka. Bahati mbaya nakumbuka Tundu Lissu hakuwepo kwa sababu ya masuala ya kibunge, kitu kama hicho, kumbukumbu zangu zinavyoniambia. Kwenye kile kikao nilikuwa mtu wa mwanzo kuona ile draft ya makubaliano ya Ukawa. Kwenye vitu mojawapo walivyokuwa wamekubaliana kwamba kuweka kriteria ya kuachana majimbo, tukasema sawa. Kukaenda na vipengele vingine, ikiwa atapata serikali, namna ya kuunda serikali, kwa sababu katiba ya nchi yetu haikatazi mawaziri kutoka vyama tofauti. Inasema tu kwamba rais atateua baraza la mawaziri kutoka kwenye chama chenye ataunda serikali kutoka kwenye chama chenye wabunge wengi bungeni. Namna popote inapokataza kwamba mtu mwingine wa chama kingine asiwe kwenye baraza la mawaziri. Sasa walikuwa na those terms. Kwenye zile terms hapakuwa na kipengele, watazamaji wa Icon TV wanielewa, hapakuwa na kipengele kinachohusiana na mgawanyo wa ruzuku. Kwa hivyo nakumbuka nilimuuliza Profesa Lipumba kwenye kile kikao kwamba, sitoi siri ya kikao, lakini naeleza kile ambacho kinahusiana na swali lilomuuliza, kwamba nilimuuliza swala la ruzuku litakuwaje, kwa sababu tunajua kwamba the more the votes the more the ruzuku, kwamba tunajua kabisa kwamba chama kitakachopata kura nyingi ndio kitapata ruzuku nyingi. Profesa Lipumba akasema haya ni makubaliano ya awali tu. Akasema hivi, wao wamempa kazi Tundu Lissu ya kudrafti formula ya kugawana ruzuku, kwamba hivi vyama NLD, NCCR Mageuzi na CUF na Chadema viwe na formula ya kugawana ruzuku, kwa sababu ile political, the obvious is that kuna vyama ambavyo vingepata voters wengi. Matokeo yake, watazamaji wa Icon TV na Tanzania mnao nifuatilia kupitia Icon TV, mpaka Tundu Lissu anaenda kuapishwa kwenye ile bunge ambalo lilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Magufuli, mpaka anakuwa mlazimu mkuu wa kambi ya upinzani bungeni, mpaka sijui anaanza kugombea urais wa TLS, mpaka sijui anaenda kupata matatizo aliyopata ya risasi, mpaka anapelekwa Nairobi, mpaka anapelekwa Ubelgiji, mpaka leo hakuna, mpaka sijui sasa, mpaka sasa mimi mpaka najiuzulu CUF, hakuna hiyo kitu inayoitwa kugawana ruzuku. Sasa you see kwamba hawa watu wako serious, hawa watu wako serious. Unaona hawa watu hawako serious, na ukitizama hawako serious kwa sababu from the beginning walikuwa hawajaweka terms ambazo zinawasaidia. Sasa hivi umeona kwa mfano Ukonga, CUF wanasema sijui CUF ipi, CUF is one ambayo imesajiliwa na serikali, najua ni chama kimoja. Kwa hivyo hawezi kukudanganya mtu akakwambia eti iliyopata kura 400 Ukonga iliyopigwa na CCM Nundu katika ule uchaguzi eti ni CUF sijui CUF B sijui CUF A CUF C. No, the CUF is one ambayo imesajiliwa ni moja na cheti chake cha usajili namba 2 ni hicho hicho kimoja. Kwa hivyo unaona kwamba vyama hivi vinazidi kupoteza dira kwa sababu tangu mwanzo havikuweza kushirikiana, lakini baadaye hapakuwa na kipengele kinachosema hivi vyama vishirikiane katika shida na raha. Na hata watazamaji wanaonisikiliza kupitia Icon TV ndani na nje ya nchi kwamba hata kwenye ndoa mnasema hivi, tunaoana, tutavumiliana katika shida na raha, lakini sasa Ukawa ya raha kwenye shida, kwenye kushauri serikali, kwenye kufanya hivi, kwenye kufanya siasa, hamna. Wao wanachotizama ni kutumia lugha laini. Bahati nzuri Watanzania wanaelewa, Watanzania sasa hivi wanaelewa sana, wameeleweshwa sana na CCM, na serikali ya CCM. Kwa hivyo wanajua kabisa kwamba ile alliance haikuwa na maana, na ndio maana umeona hata kwenye hizi chaguzi popote pale wanaposema wanashirikiana bado wanapigwa kwenye kata, kwenye ubunge. Na 2020 ndio nafikiri inawezekana vyama vya upinzani visiwe kabisa Na uwakilishi bungeni, si kwamba visiwe, sababu katiba yetu nimeshangaa sana ukitizama maoni ya watu kwenye mitandao ya kijamii, eti wanashangaa kwamba kwa nini CCM inashinda sehemu nyingi. Hata katibu mkuu wa zamani wa CCM Mzee Makamba alikuwa anasema demokrasia eti haimaanishi kwa hiyo upewe ushindi mezani. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hivyo na sisi hamna ulazima wa Tanzania kulazimishwa kwamba eti Iringa mjini irudisheni Chadema. Kama imefanya vibaya Iringa mjini, ng'oa Chadema. Mbeya mjini, ng'oa Chadema. Majimbo ya Dar es Salaam yote ng'oa Chadema. Zanzibar ng'oa CUF. Wapi ng'oa, wapi wapi ng'oa, sisi ibaki peke yake. Pale ambapo wananchi wanaamua, wanatizama hivi vyama.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.